Haya mafua.
Pole.
Tunaona unafanya vizuri sana.
Ndio.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanakubali sana singeli zako.
Nashukuru sana.
Lakini tunavyozungumza mambo ya singeli, tunataka singeli iende international. Sasa kwa sasa hivi unavyofanya kazi na unavyoona, unahisi singeli zinaweza kufika international?
Yeah. Kwa upande wangu mimi ninavyoona singeli tayari imeshafika international, isipokuwa tu ni kuweka sawa vitu vidogo sana. Ila singeli tayari imeshafika international. Unajua unaweza ukatoka hapa ukaenda sasa hivi, kwa mimi sijawahi kutoboa boda, siongee uongo, lakini wapo wengi sana ambao wametoboa huko na wanatupa mastori, ngoma zinapigwa sana, ngoma zinapigwa, singeli zinapigwa sana. Sehemu, kuna baadhi ya sehemu zinapigwa, lakini ndio ile unakuta kingine hawaelewi kimeimbwa nini, ila sound, unajua sound tu imepenya na inapendwa.
Yeah.
Na kwetu sisi ili mziki tuupeleke international zaidi ni wasanii tu kukubali hali halisi, wasanii wa singeli.
Yeah.
Unajua wengi sana hatujakubaliana na matokeo. Unajua kwanza inabidi tukubaliane matokeo ya kila kitu. Hauwezi ukapeleka mziki international ikiwa wewe mwenyewe hujasoma bro. Huwezi ukapeleka mziki international, labda uwe na watu ambao yaani watu wa maana sana. Si unaelewa?
Mambo ya connection.
Watu wa maana sana. Ninavyozungumza hivyo naelewa soko la singeli, wasanii wengi wa singeli ni watu ambao wametokea mtaani, si unajua?
Yeah, true.
Yeah. Kwa hiyo wengi wao elimu yao imeishia katikati. Ukimzungumzia kama na mimi mmoja hapo, ujanja ujanja mwingi, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo ndo elimu ni kwamba unajua unaweza ukafanya mziki mzuri, mziki wako umetoboa, ila wewe utafikaje ulipofika mziki wako? Kwa sababu mziki ushakuacha nyuma. Ya, pengine mziki wako umefika kwenye mataifa ambayo wewe mwenyewe hata lugha hujui, yani hujui hata unapitaje, yani hujui hata unawaambiaje, wewe mmepiga ngoma yangu nilipeni, hujui unawaambiaje, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo vitu tunavyozungumzia elimu ya mziki zaidi. Hivyo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nikikubaliana na matokeo tu.
Sasa
hapo ni swala, samahani kidogo, hapo ni swala la elimu ama swala la lugha?
Elimu sio lugha.
Elimu. Mm.
Elimu, unajua unaweza ukajua lugha na bado ukashindwa kutoboa.
Okay.
Elimu kwa sababu elimu unavyozungumzia elimu ya mziki sio kwamba ujifunze Kiingereza ukaongee nao.
Mm.
Hapana, hata mziki wetu unajua huu pia unalipa kama kwenye platform alizungumzia bro, unajua wasanii wengi wa singeli tunakosa hela zetu ama tunaibiwa, tunafanywa vitu kibao kwa sababu hatuna elimu ya mziki ninayoizungumzia.
Yeah.
sasa Yeah, nakuelewa.
Usijui unaelewa vizuri hapo. Wengi wasanii wengi wa singeli wanapiga show.
Mnaibiwa sehemu gani?
Yeah.
Yaani wanafanya mziki, yani ili mradi apige show apate hela.
Yeah.
Si unaelewa?
Yeah.
Atoe nyimbo iende aisikike. Lakini sio msanii ambaye unafanya biashara, mimi natoa nyimbo, nyimbo yangu iende isiende kwenye platform, mimi nataka hela.
Yeah.
Amini
Oh.
Si unaelewa eh?
unazungumzia digital sasa.
Na unaelewa hata upataji wake wa pesa katika zile platform, si unaelewa?
Unaingiaje?
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo sasa ile elimu wengi hawana.
Mimi nimemwelewa.
Yeah.
Wengi sana hawana.
Mimi mwenyewe nimemuelewa sana.
Yeah.
Wengi sana hawana, wanaibiwa watu, wanadhulumiwa, wanafanyiwa nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni elimu ya muziki. Kwa hiyo pale unapopata elimu ya muziki ndio unajifunza mpaka na English na vitu vingine usivyovijua.
Lazima vitasogea.
Yeah.
Na by the way umekuja na dansa wako pamoja
True.
Yeah.
na designer, sio?
Yeah.
Sasa mimi nataka ni bonge kidogo na dansa.
Kabisa.
Hii hapa. Yes.
Tibu Duma.
Anaitwa Tibu Dumo, uko fresh kabisa.
Tibu Duma.
Poa.
Leo tulikuwa tunabonga kuhusiana na issue nzima ya madansa hawa kwenye hizi style ambazo tunazotunga wenyewe wa Tanzania. Yaani hazitoboi kimataifa, zinaishia hapa hapa. Lakini inafikia stage ya kwamba